Tumecheza mpira saa 8 na tumemaliza salama. Na pili, nikubali nimepoteza mchezo wa leo kwa kufungwa na Simba magoli 2-1. Hilo nalikubali. Lakini kubwa, tumecheza na timu iliyo na wachezaji walio bora. Lazima tuseme ukweli, vijana wangu wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Na niliwaambia vijana, mcheza na watu ambao wako mature, mkifanya makosa ya kurudia watawaadhibu. Tumefanya makosa ya kurudia kwenye defense line, tumeadhibiwa. Kwa hiyo nakubali tumeadhibiwa kwa makosa ambayo ni ya kimchezaji kutokana na ujunior wa vijana wetu, lakini mwisho wa yote tuna kitu tumejifunza katika mchezo wa leo. Yale mazuri ambayo vijana wamejaribu kuyaonyesha na yale mapungufu yaliyojitokeza tutaenda kuyafanyia kazi ili kuhakikisha mechi zijazo tunafanya vizuri.
Sababu na mimi swali langu ilikuwa tu kwamba kwa nini leo jirani vijana wako wameonekana wamecheza kuliko siku zote nyingine?
Asante. Labda huo ni mtazamo wako, siwezi kukatalia kama wewe ndio ulivyoona, lakini mnaona siku zote wenzangu ndio wachezaji wangu ndio wanavyocheza.
Kwa hiyo umeona kwamba ndio kipimo chao cha siku zote hichi.
Sasa vile ambavyo unavyoona wewe siwezi kukuingilia. Lakini nilivyoona mimi ni kwamba wachezaji wangu wamecheza vile ambavyo nimeelekeza na nilivyofanya, kama walivyofanya mechi zingine.
Mwalimu, safari ya ligi kuu unaielezaje tangia ulipoanza mpaka leo?
Nilisema toka awali hii ligi itakuwa ngumu, watu wakaona huyu Juma huyu mzee anasema sema tu. Lakini sasa nataka niwaambieni, hii ligi itakuwa ngumu mpaka mechi za mwisho. Mechi ni ngumu kwa sababu kuna categories karibu tatu. Kuna wanaotaka ubingwa, kuna wao wanataka nafasi za juu, kuna wale ambao hawataki kushuka, na huko kwenye kushuka kuna wale ambao wawili watakwenda, watu wanakimbia kucheza playoff. Kwa hiyo ligi hii itakuwa ngumu mpaka mwisho. Mtegemee kuona ugumu huu mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo tumejifunza vitu, tumeona, tumecheza na timu ambayo ni kili, tumecheza na timu ambayo ina wachezaji ambao wako mature, wametoka kwenye mashindano makubwa juzi, unawaona kabisa kwamba wana experience ya kutosha, na timu kama ile ukifanya nao makosa watakuadhibu tu. Kwa hiyo tumefanya makosa mawili, tumecheza na timu wenyewe ambao wana uzoefu wa kutosha, tumeadhibiwa. Kwa hiyo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kufanya, tumecheza na watu kama hao, tuwe waangalifu kiasi gani.